Tulikaa State House, tukaangalia finance bill, na kitu mbaya sana, the person who chaired that meeting was our former deputy. Yeye ndiye alichair mkutano, si William Ruto. Anasema mtoe hii, mweke hii, mtoe hii, mweke hii, na akatupigisha ile kura yake alikuwa anapiga. Akasema wabunge tumekubaliana mswada ni mzuri, tukasema yes. Kumalizana na sisi hivyo, akaenda nje akasema hiyo kitu hata sikuambiwa. He used to be my friend until hiyo siku nikaona he doesn't qualify to be a leader. Because if you are a leader, you should not lie to your people. Ichung'wa ametaja mambo nyingi sana, sijui akakosania pesa ya ofisi, sijui akakosania nini. Mi I hope tunaambiwa kuna siku alikosania barabara ya Nyandarua, akasema kama hii haitafanywa kitaumana. But we wasted 2 years tukizunguka na kupigana, kuzunguka. Ebu imagine kama tungeenda na hii speed hiyo miaka yote tatu, si tungekuwa mbele sana? Lakini wacha niwaambie, unajua Nyamita anatudanganya kwamba wao wamekuwa opposition. Ichung'wa, mi nimekaa chini nikastudy siasa ya Kenya. Kama kuna watu hawajakuwa opposition ni hao watu wa baba. Ukweli uongo? Kwa sababu Raila is a very bright politician. Anajuanga you can only be in opposition during campaigns. Kampeni ikiisha hivyo anarudi kwa serikali. Wakati wa Moi alipigana akaingia kwa serikali. Wakati wa Kibaki wakapigana nusu mkate. Ukweli uongo? Wakakuja wakati ya Uhuru akapigana akaingia ndani. Wakakuja wakati ya Ruto akapigana. Hakuna wakati ya watu wamekuwa opposition because they are blind people. Wanajuanga opposition ni wakati wa siasa. Siasa ikiisha unarudi wapi? Lakini sasa yetu mlima inakaa ni opposite. Sijui ni ujinga gani tunapewa. Wakati wa siasa tunakuwa kwa serikali. Serikali ikianza kazi tunaenda naye, tunakutana na baba kwa mlango akiingia, na sisi tunafanya nini? Hebu imagine hiyo ni uongozi aina gani? Ati baba akiingia State House na sisi tunapaki mifuko yetu, tunaenda kiwanja, tunaanza kusema Ruto must go, Ruto must go. Tutasema Ruto must go mpaka lini? Tunaelewana watu wetu? Mnasema hamuna university. Sisi Tharaka Nithi na sisi tuko kidogo kuliko nyinyi kidogo. Sisi tuko na university tatu. Every constituency has a university. Every constituency, mimi niko na Chuka University, Murugara ako na Tharaka University, Kareke ako na Chogoria Campus. Every constituency has a university. Na nyinyi saa hizi ndio mnaongea maneno ya university moja. Na mtu anakuja hapo akiwa juu ya gari anawaambia Ruto must go, Ruto must go, mnapiga makofi, mnapiga makofi. My friend, dunia ingine ikisonga mtakuwa hapo mkisema kuna matope. Mimi huwezi nitoa kwa serikali hata na tractor. Yaani hata univute na tractor. Na niwaambie mlima, sijui kwa nini tumeanza kuchanganyikiwa kidogo. Yaani mtu atatoka aje, mimi nitoke Tharaka Nithi nikuje kwa Kwenya nisimame juu ya gari niwaambie huu Kwenya ni mbaya na mupige makofi na ndio kiongozi wenyu. Tunaelewana? Mtu atoke kwake akuje pale kwa Gachagua ambie Gachagua ni bule na nyinyi mupige makofi na ako juu ya gari, alafu jioni arudi kwake mahali kuna lami, mahali kuna stima, mahali kuna maji, na nyinyi mlikuwa mnapiga makofi akiwa juu ya gari. Mnanielewa watu wetu? Sijui ama tunaenda vizuri. Kwanza nilikuwa naona hii Nyandarua University hii itakuja wasichana sana, kwa sababu pale kila kitu ni chips. Je, hii university itakuliwa chipo sana kwa sababu waru itakuwa ya kutosha. So mimi watu ya Nyandarua niko hapa kuwaomba kitu moja. Kama kupinga ni mzuri na kama kupinga huleta maendeleo, kwa nini Raila anaingianga kwa serikali? Mnanielewa? Kama kupinga huleta maendeleo, kwa nini Nyamita ako kwa serikali? Ni kwa sababu kupinga hakuna kitu inafanyanga nini? Inaletanga. So watu wetu tunakubaliana. Mimi leo sitaki kuongea siasa, niko hapa tu kuambia na kuwasihi tafadhali.
Wale watu wanalipa ushuru nyingi sana hii nchi ni sisi. Lakini na, hata ulipe ama utoke kwa serikali, utafanya nini? Utalipa. So tunataka tuwe tunalipa tukua jia gari tukipiga siasa. Ushuru yetu ikifanya mahali ingine. Ni mnajigua wega? Ni mnajigua andũ a Nyandarua? So lazima tukue watu ele. Ati mtu mmoja wakati alikuwa ndani akifuatana na ndege mbili akisema hawezi enda na moja, hii serikali ilikuwa mzuri sana. Ile siku umetoka hiyo wiki ingine serikali inakuwa mbaya. Na ndio maana Ichung'wa amewauliza, Ichung'wa akitoka leo tumfuate? Akitoka anatoka kivyake, lakini sisi tukae wapi? Tukae hapa ndani ndio maendeleo yetu ifanyike. Watu wa Nyandarua tunakubaliana tukae kwa serikali? Wangapi tunakubaliana tukae kwa hii serikali hii ya William Ruto? Tukae hapa kwa Ruto hapa ndani. Na mkaribisha Ichung'wa sana huko kwenyu. Unajua mimi nimejua siri ya kupata maendeleo. Saa zingine unatafuta rais, rais yako Amerika, sijui yako wapi, ako mbisi. Unatafuta Kindiki unaambua sijui amekimbia Laikipia, sijui amekimbia Nyandarua, sijui amekimbia wapi. Hapa ndio huwa tunajificha. So huyu mtu yetu na mbeleni alikuwa leader wa majority wa UDA. Lakini ikakuwa mzuri, ikakuwa sasa hakuna opposition tena, opposition ikaingia, sasa tunamuitanga leader wa majority wa wote. Hata yeye ndiye leader wa Nyamita sasa, akakuwa leader wa majority wa wo. Nao viongozi wenyu hawa. Huyu Gachagua apigangi kelele nyingi. But I can tell you Gachagua is a leader par excellence. Na kelele afanyangi nini? Huyu Muchira tulikuja bunge naye na Kwenya last term, tulikuwa kamati moja na Kwenya afya. Hawa vijana ni vijana wanaweza enda mbali sana. Lakini mkizoea hii tabia, mnachagua leo, mnabadilisha, mnatoa, mnachagua. Kama huyu Gachagua, hii injini yake saa zingine namleteanga kisilani, lakini tukambadilisha tukamuita the good Gachagua. Tukamuita the good. Lakini Ichung'wa nataka kuomba tafadhali. Hata kama Tharaka Nithi tunasemanga tuko na shida. Last time mimi nilienda hata kwa Muchira. Muchira, unakumbuka nilikuja kwako siasa? Tukuwa na Moses Kuria. Nikaenda pale kwa Kiarao tukapiga mpira. Tukaenda pale kwa Engineer Dhoita tukakula lunch hapo. So nilizunguka sana hiyo hapo kwenyu. Shinda yenyu ni kubwa kidogo. Shinda yenyu ni kubwa kidogo. Shinda yenyu ni kubwa kidogo. Na hii shinda inaweza maliziwa mahali moja kwa serikali ndani. Kama mnataka kumalizia juu ya gari, mtangoja miaka ingine 10. Lakini shinda inaweza ishia wapi? Hapa kwa serikali. Wangapi wananielewa hivyo? Shinda tumalizie wapi? Mungu awabariki sana.
Aya, asante sana Pato. Rĩu githĩ tũtiakĩrĩkia. No mheshimiwa Kwenya, no Kwenya agĩũkaga nderwo tuma na macibũ maingĩ mũno. Chiefs aitũ na assistant chiefs ta nĩ marũgame ũguo tũmone. Ona ndaingĩra he mũtumia harĩa nyambire kwĩhitha njĩra na ũmenye ndĩ cibũ ndĩ haha. Tũmahũrĩre irũhĩ macibũ macio maitũ na assistant chiefs. Tuko na MCAs. Kwenya arĩkia nĩ tũkũhe ũmwe tu atũgeithie. Ngũtagetaga tũrĩkie 12:30 nĩ ũndũ wa ranji tũrĩkie nĩgetha Faith oke tuge mahoya ma mũico, githĩ tiguo? Na tũkĩmenya ũrĩa tũkũinũka na nĩtwerana tũkũgera ya Gĩkũyũ mũkĩonaga nĩguo ĩni na mwakĩona ũrĩa mũkũinũka rĩ, mũngĩrũgama hau taũni rĩ, he kabucĩrĩ nyendagia nyama hau. Ithe ndiguire ta he kaũndũ gegũthiĩ ũrĩa mũkũinũka. Rĩu ndĩreciria imwe no mũthiĩ mũgĩtigaga Gĩkũyũ. Mheshimiwa Kwenya, mbunge wetu wa Kinangop.
Asante sana. Nyandarua hoye! Nyandarua hoye! Sasa jameni, nĩ mwĩrĩga kwarĩrio ndeto njega ũguo? Mangai reke tũhũre Mheshimiwa Ichung'wa makofi mega. Makofi mega. Asante sana. Mheshimiwa Majority Leader, wacha nikutumie kwa sababu wewe ndiye mwenyekiti sasa. Kwa heshima sana, kwa niaba ya hawa watu, tuna shukrani kwa sababu ya ujasiri wako na yale maneno ambayo umeweza kutueleza siku ya leo. Na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 6 kamũhari 4 mũhari wa 6 moigaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, na andũ matingĩgĩa na ũmenyo matangĩmenyithio, na nĩ ũhũthũ mũno andũ kũhenio tondũ mũndũ ahenanagia na ihenya athiĩte, no kũrũnga ũhoro no tũtinde gũkũ mũthenya mũgima. Na majority leader, ndĩretĩkania na ciugo ciaku na ndiramenya ũratinda ũkĩhoya mũhera nĩkĩ, tondũ harĩ o mũndũ hihi gatagatĩ-inĩ gaitũ ũrĩ ona nganja na ndeto iria tũkoretwo ciĩ ngoro-inĩ citũ. Leadership is about sacrifice, na no mũhaka mũtongoria wothe akorwo e selfless akorwo nĩ ũkwenda gũtongoria andũ ũmakinyie kũrĩa mabatiĩ gũkinya. Korwo Musa wa Biblia, Mheshimiwa leader of majority, athikĩrĩirie mĩgambo ĩrĩa yarĩ kuo, andũ a Israel mamwĩraga mamacokie kana amacokie kũndũ gũgwĩtwo Egypt, nĩguo kana tiguo andũ aitũ? But Moses had a focus na kũrĩa atwaraga andũ. Ithuĩ na ithuĩ ta leaders, andũ aitũ ndamũthaitha na atongoria ti aingĩ, nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie mũno ũmũthĩ mũkiuma gũkũ ciugo icio twaigua tũciĩkĩre ngoro-inĩ citũ, na twauma gũkũ tũthiĩ tũtuĩke ambassadors ega, twarĩrie andũ aitũ tũmahe ndeto iria cirĩ cia ma. It doesn't matter the amount of time we are going to spend tũkĩra andũ aitũ ndeto iria cirĩ cia ma, tondũ kwĩra andũ tume thirikari-inĩ ma ta ithuĩ andũ a Nyandarũa tũkĩhenagio tũgĩtagwo andũ a mũrĩma. Ũngĩũka gwitũ Mheshimiwa Ichung'wa, kĩrĩma kĩrĩa ithuĩ tuonaga no kĩa Aberdare, na mathĩna maitũ o toguo ũĩ Mheshimiwa Ichung'wa matihana ma andũ a Nyĩrĩ marĩ na president wetagwo Mwai wa Kibaki makĩmũhe gĩtĩo, maendeleo makĩoneka thĩinĩ wa matũra mau. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambirie kuona kaweneni ka leadership thĩinĩ wa Nyandarua County kũgerera atongoria arĩa tũthurĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndamũthaitha, ndamwĩnyihĩria, mũtikae gwĩtĩkĩra gũtuĩka ũguo.